Angalia ibra katika umma zilizopita, wa quruna alkhalia, na nyakati zenye tuko sasa. Fakad atahumullahu ta'ala tula a'mar, basi wale watu kama hawa tunaonyeshwa walikuwa wamemtii Allah subhanahu wa ta'ala umri yao yote kwa miaka mingi wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia mito ikawa ni yenye kupita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alghaniyu anil alamin la tanfa'uhu ta'atu ta'in wala tadhurruhu ma'siyatul asin. Man amila ta'at fahuwa alfaizu bithawabi almuhsinin wa man amila almaasi fahuwa ma'al khasirin wa lan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ahmadu rabbi wa ashkuruhu ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ilahul khalqi ajma'in. Wa ashhadu anna nabiyyana wa sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu Allahu bil huda wa dinil haqqi faja'alahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika wa khalilika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-matin. Amma ba'd, fattaqullaha ayyuhal muslimun bifi'li ma yurdhihi min ta'ati wa tarki ma yughdhibuhu min almuharramat. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia neema ya Uislamu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tukawa ni wenye kufika katika ibada ya Ijumaa ambayo ni ibada tukufu. Maudhui yetu ya leo, baada ya kuhusia nafsi yangu nikiwahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunaenda kuzungumzia kathratu abwabul khair, milango za khairi, milango za mambo mema ni nyingi. Ndugu zangu Waislamu, tunafaa kutambua ya kuwa utukufu wa mja ni katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa quwwatu muslim fi tawakkulihi ala maulahu, na nguvu ya Muislamu ni katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika kudumisha kuleta dua birafi hajatihi kulliha ila Allah, kwa kueka shida zake zote kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa falahahu fi ihsanihi lisalati, na kufaulu kwake iko kwa yale mema ambayo anafanya na uzuri katika swala yake. Wa husnu akibatahu fi taqwahu lirabbi, na mwisho wa mtu kama yule ni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wansharaha suduruhu, na kupanuka kifua chake. Wasururu fi birril walidain, na kupata Na kupata furaha kwa ajili ya kuwatakia wazazi wawili wema, wasilatil arham, na kuunganisha kizazi, wal ihsanu ila alkhalqi, na kufanyia viumbe vya Allah wema, watumaninatu qalbihi fi ikthari min dhikri almun'im, na anapata utulivu wa moyo wake kwa kuzidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wantidhamu umuri linsanu wa istikamati ahwalihi biakhdhu bil asbabi almashru'a, na mwanadamu anafaa kupanga mambo yake na akuwe na msimamo katika mambo zake kwa kuchukua bil asbab ambazo ni za kisheria, watarukul asbabu almuharrama, na kuachana na sababu alizoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, ma tafwidhil umuri kulliha lilkhalqi almudabbir, na kuacha mambo yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni yeye ndo mwenye anaendesha kila kitu katika dunia. Wa injazu amali fi aukatiha, na kufanya bidii ili awe ni mwenye kutekeleza amali ambazo ni ibada katika wakati ambazo ni wakati zake, bila taakurin, bila kuchelewa, wala kasal, wala uvivu. Huyo ni yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempenda na akawa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na anakuwa ni mwenye kupata faida nyingi. Wa khusranul abdi khudhalanahu fi rukunihi ila dunya. Na mtu anapata hasara pindi pale matamanio yake yote inaegemea dunia, na anakuwa ni mtu mwenye ameridhika na dunia, na anakuwa ni mtu mwenye amesahau akhera na kujieka mbali na ibada ya Mwenyezi Mungu, ibada ya Mola wake Jalla wa Ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, A'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradhu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika wale ambao kwamba hawataki ama hawatambui siku ya Kiyama, hawatamani kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wameridhia waradhu bil hayati dunia, na wameridhia na hii maisha ya dunia, watmaannu biha, na wamepata utulivu na hii maisha ya dunia, walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao aya zetu wamekuwa ni wenye kuzipuuza, wamekuwa ni wenye kughafilika. Ulaika mawahumun nar, basi watu sampuli hao watakuwa ni wenye kuingizwa katika moto, waliyadhu billah, bima kanu yaksibun, kutokana na yale ambao wamechuma na mikono yao. Aidhan Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun, na wale ambao wamedhulumu nafsi yao, mimman dhukira biayati, pindi pale wamekumbushwa na aya za Mwenyezi Mungu, thumma a'rada anha, kisha wakawa ni wenye kuzipuuza aya kama hizo, inna minal mujrimina muntakimun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wenye kuwahukumu hawa madhalimu. Wakad ja'ala Allahu lakum ibran fil umamil madhiya, na Allah akatujalia Katika umma zilizopita, wa kuruna alkhalia, na nyakati zenye tuko sasa. Fakad atahumullahu ta'ala tula a'mar, basi wale watu kama hawa tunaoneshwa walikuwa wamemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Umri yao yote kwa miaka mingi wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia mito ikawa ni yenye kupita, washayyada kusura, na akawajalia wakawa ni wenye kupata manyumba za kifahari. Wabanaul amsar wamutiu bilquwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia nguvu katika miili yao. Wal asma, na akawajalia nguvu katika masikio yao. Wal absar, na macho zao. Wa makkana Allahu lahum fil ardi, na Allah akawajalia wakawa ni wenye kupata kuishi katika hii ardhi. Wasakhara lahumul asbab, na Allah akawafanyia wepesi kila njia. Fama aghna anhum ma kanu fihi min quwwa, hiyo nguvu yote yenye Allah aliwajalia, hizo nyumba zote zenye Allah aliwajalia hazikuwasaidia chochote. Wala dafaat anhum, na wala haikuwazuia amwaluhum wa auladuhum, watoto wao na mali yao haikuwasaidia chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, anasema walakad makkannahum fima immakkannakum fihi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia kaumu kama hawa, akawajalia pali pazuri pale ambapo ametujalia pia sisi, wajaalna lahumus sam'a, na nikawajalia wakawa ni wenye kuwa na masikio, wa absara, na macho, wa afidatan, na moyo. Fama aghna anhum sam'uhum, haikuwasaidia chochote masikio yao, wala absaruhum, wala macho yao haikuwasaidia na chochote, wala afidatuhum, na wala moyo wao haikuwasaidia na chochote. Idh kanu yajhaduna biayati llah, pindi pale walipokuwa wakikanusha aya za Mwenyezi Mungu. Wahaka bihim ma kanu bihi yastahziun, na ile kitu yenye walikuwa wakifanyia mzaha ikawa ni yenye kuwafikia na ni moto, wal iyadhu billah. Wasaid, na yule mtu ambaye ako na furaha, yule mtu ambaye ako happy, man ittadha bighairi, ni yule mtu ambaye anapata mawaidha kwa kumwangalia mwenzake, anapata mawaidha kwa kumwangalia mwenzake. Huyo ndo mtu mwenye amejaliwa kupata furaha. Washaqi, na yule mtu mwenye atakuwa ni mwenye kupata huzuni. Man wuidha bihi ghairu, mwenye anatumika kupigiwa example. Mtu kama huyo anakuwa ni mtu ambaye ni shaqiyun, yule mtu ambaye atapata huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, anasema fala taghurrannakumul hayatud dunya, maisha ya dunia isiyo ni yenye kuwachanganya. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na maisha ya dunia isiyo ni yenye kuwachanganya. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye uwezo. Ndugu zanguni Waislamu, tunafaa tujitayarishe kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametushereheshea. Wala taghurranna ahadan dunya, na mtu asikachanganywe na maisha ya dunia, na kuona Miaka mingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale watu ambao watakuwa ni wenye kuchanganywa na hii dunia, watakuwa ni wenye kupumbazwa na dunia kama hii, na wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia, itafikia wakati watakuwa ni wenye kusema hivi, hatta idha jaa ahaduhumul maut, pindi pale itakapomjia mmoja wenu mauti, qala rabbi irjiun, ewe Mola, atasema ewe Mola nirejeshe, la'alli a'malu saliha, huenda nikafanya mambo mema, fima tarakt, kwa yale mambo ambayo niliwacha. Atakuwa ni mwenye kujibiwa kalla, ataambiwa hiyo haiwezekani, innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Time ikifika imefika, haiwezi kucheleweshwa. Time ni sahihi. Tunafaa tufanye bidii, tufanye ibada ambayo itatukaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isije ikafika pahali mtu atakuja kujuta akasema, ewe Mola nipatie time ili niweze kufanya ibada ambayo niliyoiwacha. Wa'lamu, na mnapaswa kujua ndugu zanguni Waislamu, anna ijtima'ul khairi kullihi fi ibadatillah, heri zote zinatokana na nini? Na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, pasina kumshirikisha na chochote. Na ibada kama hiyo inafaa ifanywe kulingana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ikhlas, wa mahabbatullah, na mahaba ya Mwenyezi Mungu, wa mahabbatu rasul, na mahaba ya mtume wake alayhi salatu wassalam. Walam yanala ahadun ridwan Allah, na mtu yoyote hawezi kupata ridha ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Walan yadkhulul janna, na hawezi kuingia janna. Walan yas'adu fi hayati, na wala hawezi kupata furaha katika maisha yake. Wa baada mamati, na baada ya kufa kwake, illa biibadatillah, isipokuwa kwa ibada ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndugu zanguni Waislamu, lilibada khulqul mukallafun, ibada ni umbile ya wale ambao walikalifishwa. Kina nani wamekalifishwa kufanya ibada? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuumba majini wala binadamu isipokuwa wawe ni wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliridha Rabbi azza wa jalla, na kupata ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bil ibada, na kupata furaha biha kwa ibada kama hiyo. Wa kathratu manafihi lilmukallafina, na kuna faida nyingi sana za wale ambao watakuwa ni wenye kufanya ibada. Wa umumi barakatiha, na watakuwa ni wenye kupata baraka tele. Subughu khairati fi daraini, na watakuwa ni wale ambao watakuwa ni wenye kutanguliza ama kukimbilia khairi katika dunia na akhira. Amara Allahu biha fil laili wan nahara, katika kufanya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha usiku na mchana, ambayo ni ya wajib na ambayo ni ya sunna, ambayo ni muqayyadun, ambayo imefungamanishwa, wal mutlaq, ambayo imeachiliwa huru. Liyastakthiru minha sabiqun, ili wale ambao wanajisabikisha wanajitanguliza wawe ni wenye kupata kuifanya ibada kama ile kwa wingi. Waliyalhaqu biraqabil ubadi almuqassirun, na pia wale ambao wako na upungufu katika ibada zao Waweze kupata fursa ya kukamilisha ibada kama hizo. Wa kamalul ibadatu huwa kamalu mahabbatu rabbul alamin. Na ukamilifu wa ibada ni ukamilifu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kamalu dhilli, na ukamilifu wa kujieka chini ni kule ni pindi pale mtu atakapojieka chini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, maa muwafaqati hadihi nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwafikiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min rahmatillahi azza wa jalla, na katika rehma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia na upole wake, biibadihi, na katika utukufu wake na ukarimu wake ni katika kutushereheshea ibada, na katika kutushereheshea ibada ambazo tunazijua. Yatakarabuna biha ila Allah, ibada kama hizi ndugu zangu Waislamu, tunajikaribisha na ibada kama hizi karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe ni wenye kupata thawabu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni wenye kutubainishia nyakati ambazo ni za fadhila za kufanya ibada, wallati yatadhaafu fiha thawab, na nyakati ambazo ukifanya ibada unapata thawabu nyingi. Walau lam yubayinu lahum az-zamanu al-fadhil, kama Allah subhanahu wa ta'ala angetujulisha nyakati ambazo ni za fadhila ambazo tunaweza pata thawabu nyingi, hatungekuwa ni wenye kujua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anatuelimisha yale mambo ambayo tulikuwa hatuyajui. Na katika aya nyingine Allah anasema fa idha amintum, pindi pale mtakapoamini, fadhkurullaha, basi muwe ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, kama allamakum, kama vile alivyowafundisha, ma lam takunu ta'lamun, yale mambo ambayo mlikuwa hamyajui. Wa idha sharaa Allahu ibadatun daa almukallafina ila qiyam biha, Allah ametushereheshea ibada kama hizi na akatutaka sisi ambayo tumekalifishwa kufanya ibada kama hizo tuwe ni wenye kusimamisha ibada kama hizo, ili tuje karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha lam yatamakkan ba'dhu almukallafin, ikiwa mtu hawezi kufanya ibada zingine, min fi'liha, kuzifanya kwa vitendo vyake, basi Allah subhanahu wa ta'ala katika rahma yake akatufanyia wepesi na akatufanyia kuna sampuli ya ibada zingine kama hizo unaweza fanya ukawa ni mwenye kupata thawabu kama vile kama hiyo ibada ambayo umewacha. Washaraa lahum min taatu min jinsi ma fataha min alibada liyanalu izzati taa, ili mtu apate utukufu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa thawab wal qurbat, na tuweze kupata thawabu na tuweze kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman lam yudrik waladihi, kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yoyote ambaye hakumpata babake ama mamake, kumaanisha yoyote mwenye mamake na babake amemwacha, fakad sharaa lahu dua, basi Uislamu imemshereheshea mtu kama yule dua lahuma, kuombea wazazi wake wawili dua, wasadakatu anhuma, na kuwatolea sadaka wazazi wawili kama hawa, walhajju anhuma, na kufanya haji kwa ajili yao wawili, wasilatu rahimahuma, na kuunganisha kizazi chao wawili, wa ikramu sadikihima, na kutendea marafiki wa wazazi wako wawili waliokuacha wema. Waman adaraka huma, na yoyote atakayepata wazazi wake wawili mata fakadhalika yastamiru ala birriha. Kwa mfano mtu yoyote mwenye ameacha mzazi wake Basi anaweza endelea kumtendea mzazi wake wema ili hali mzazi wake amekufa. Hiyo ni katika rehma ambayo Uislamu imetupatia. Na katika hadithi tunaambiwa an Abi Usidun Saadi anna rajulan qala ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hal bakia min birri abawiyya shay'un abarahuma bihi ba'da mautihima? Sahaba kama huyu akamuuliza Mtume, je, kuna kitu chochote chema kimebaki naweza kufanyia wazazi wangu wawili walioniacha? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, as-salatu alayhima. As-salatu alayhima ina maana vipi? Ina maana kuwatolea dua. As-salatu fi lugha inamaanisha dua, yaani kutolea wazazi wako wawili dua, hiyo ni wema ambao unaweza wafanyia. Wal istighfaru lahuma, na kuwaombea msamaha wazazi wawili kama hawa. Wa inkadhu ahdihima, na kutekeleza ahadi yenye walikuwa nayo. Wasilatu rahim, na kuunganisha kizazi chao. La tusal illa bihima, huwezi unganisha kizazi chako isipokuwa kutokana na wazazi wako. Wa ikramu sadikihima, rawahu Abu Daud. Na tunaambiwa anti ama khala ako katika manzila ya umu, ako katika daraja ya mamako. Anti yako ako katika daraja ya mamako, kutokana na hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema qala qala rajulun, kuna mtu alisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni usibtu dhamban adhima, hakika mimi nimefanya dhambi kubwa. Fahal li min tauba, je, naweza kufanya tauba? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal min ummin, je, mamako yuko hai? Qala, Mtume huyo sahaba akasema la, hayuko hai. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fahal laka min khala, je, uko na anti? Qala naam. Qala fabirraha, unafaa umtendee wema anti yako kama huyo. Waman lam yajid ma la yatasaddaqu minhu falyamal biyadi, na yule ambaye atakosa kitu ya kutoa kama sadaka, basi afanye kazi ya mkono wake, hiyo ni kama sadaka kwake. Yanfaa nafsa, itamsaidia nafsi yake. Wayatasaddaq, na atakuwa ni mwenye kutoa sadaka. Wa an Said bin Abi Burdatu an abihi, hadithi kutoka kwa Said bin Abi Burdatu an abihi, kutoka kwa babake, an jaddi, kutoka kwa babu yake, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie. Qala, alisema ala kulli muslim sadaka, ni juu ya kila Muislamu kutoa sadaka. Qila, akakuwa ni mwenye kuulizwa, araaita, je, unaona, in lam yajid, na je ikiwa hawezi kutoa sadaka? Qala ya'tamilu biyadi, basi afanye kazi kwa mkono yake. Fayanfau nafsa, itakuwa ni yenye kumnufaisha yeye nafsi yake. Wayatasaddaq, na pia atakuwa ni wenye kutoa sadaka. Kila sahaba akakuwa ni mwenye kusema, araaita in lam yastati, je ikiwa hawezi kufanya kazi ya mkono wake? Qala yuinu dha hajatil malhuf, basi anafaa msaidie yule mwenye akona haja kubwa, ama yule mwenye akona haja sana. Kila lahu, kisha akasema araaita in lam yafal, na je asipofanya kitu kama hiyo, ikiwa yeye hawezi kusaidia yule mtu mwenye akona shida. Qala yumsiku an sharri, basi ajizuie kutokana na shari kumuudhi. Fa innaha sadaka, hakika kujizuia kutokana na shari hiyo pia ni sadaka. Hadithi hii imepokelewa na Muslim. Wa fi hadith, na katika hadithi nyingine tunaambiwa man salla alfajr, yule yoyote mwenye ataswali swala ya alfajiri fi jamaa, katika jamaa, Thumma jalasa fi musallahu, kisha aketi katika mswala, yadhkurullah, anamtaja Mwenyezi Mungu, hatta tatlau shams, mpaka senye jua itakapotoka. Fasalla rakataini, kisha swali raka mbili. Kana lahu kaajiri hijjatun, kaajiri hajjatin wa umratin tama tama tama. Yoyote atakayeswali swala ya alfajiri kisha abaki msikitini akimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua itakapotoka, kisha swali raka mbili, unakuwa unaandikiwa thawabu kama yule mtu mwenye ameenda akafanya haji ikakuwa vema na akafanya umra, utapata thawabu hizo vitu zote. Hii inatuonyesha nini? Hii ni neema kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Ametupatia kwa sababu gani? Ametujalia milango za kheri ni nyingi sana. Ukishindwa hii unaweza fanya hii, ukishindwa hii unaweza fanya hii. Hakuna mtu anafaa kae aseme hakuna kitu yoyote ya kheri yenye anaweza fanya. Kuna vitu nyingi tunaweza fanya za kheri. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.